Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alarm notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Jana Simba waliweza kupoteza mchezo wao wa kwanza katika ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League baada ya kufungwa na Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine pale Mbeya. Baada ya mchezo kuisha, mambo yalikuwa mengi, lakini moja kati ya jambo ambalo labda linaweza kuwashangaza mashabiki wengi wa mpira lakini pia na wa klabu ya Simba ni kuhusiana na kauli ambayo aliweza kuitoa kocha wa Simba Pablo Franco Martin. Kocha wa Simba yeye anasema kwamba kwa upande wao wanaona Azam FC na ambao wapo ligi kuu Tanzania Bara na leo wameweza kutoka pale Mbeya kwa kuifunga Mbeya Kwanza ni mojawapo ya timu ambayo anaipa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa kwa siku za mbeleni kutokana na kikosi chao kuimarika kila siku. Pablo anasema amekutana na Azam FC kwenye mechi mbili kwa siku za hivi karibuni na ameona kuna utofauti mkubwa kwenye mechi ya kwanza na ya pili ambayo amecheza, na anaona kabisa timu ina ari ya kuwa bingwa. Pablo anasema Azam wana kikosi bora na vijana ambao kwa siku za usoni wataifanya timu hiyo kuwa tishio na kuweza kutoa ubingwa ambao wameukosa kwa muda mrefu sasa. Nimnukuu kile ambacho amekisema: nimekutana na Azam kwenye michezo miwili kwa kipindi cha muda mfupi. Nimeona wanabadilika na watakuja kuwa tishio na kuweza kutoa ubingwa siku za usoni. Wana vijana wengi wenye vipaji na baada ya muda mfupi kila kitu kitakwenda sawa. Timu yao nzuri sana pengine kuliko watu wanavyofikiria. Simba walikutana na Azam FC kwenye mechi ya fainali ya Kombe la Mapinduzi na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kabla ya hapo walikutana kwenye ligi kuu na kuvuna ushindi wa mabao 2-1. Unaweza kutuambia baada ya kauli hii ya kocha wa klabu ya Simba, unadhani yuko sahihi au hayuko sahihi? Na kwako wewe unaona mwaka huu nani kuwa bingwa kwenye NBC Premier League? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.